Kula haiwagi futari ila ile inaeliwa kabla ya swala. Akasema Mtume kwamba au umma wangu waondokee kuwa katika kheri medamu wanaharakia kufuturu na wanachelewesha kula daku. Sikia maneno ya Mtume, hikma iliyomo katika haya maneno. Ukiharakia kufuturu, ulikuwa na njaa, roho inapoa, unaswali na itmana. Na kama ukichelewesha kufuturu, unaswali na roho mbaya. Wako Waislamu wengi hapa, soma tu Wadhuha usikie. Wadhuha walaili idha saja ma wadda'aka rabbuk. Ukisikia aya tatu nasikia mtu kule nyuma yako. Allabibu takfili ishara, mtu mtambuzi ishara inamtosheleza. Mkihalifu mafunzo ya dini, madhara yanarudia nyinyi wenyewe. Haya mafunzo ya dini ni ya kuchunga maslahi yetu. Enyi ndugu Waislamu, enyi ndugu Waislamu, tekelezeni haya mafunzo. Watizameni wale wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa presha, wale wenye maradhi sugu, kama wakifunga kama vile sheria inavyosema na wakifuturu kama vile sheria inavyosema, utaona baada ya Ramadhani wanapata nafuu, na wengine wapati nafuu kwa sababu ye mwenyewe anajidhuru. Atafritu fil akli, kuchupa mipaka katika kula. Kuna kauli ya hikma ambayo inasema nahnu qaumun la naakul la idha akalna la nashba, sisi ni watu tukila hatushibi. Wa illa kama kuna budi lazima mtu ushibe, fathuluthun li ta'am wa thuluthun li nafas, wa thuluthun lilma. Kama hapana budi Muislamu ale, basi agawe tumbo lake sehemu tatu: sehemu ya chakula na sehemu ya pumzi na sehemu ya maji. Pako watu wanakula mwezi wa Ramadhani, analala pale kumrago wenyewe alifuturia, wallahi mpaka laishai wanaswali hajainuka, hata fasi ya kutoa pumzi hana, kapakia kweli. Hata gari ukiipakia ikijaa unaua marasoro. Sasa tumbo la mwanadamu ni vile vile, ule kwa kiasi, bila hivyo unadhuru afya yako. Kuna hadithi nyingi inshallah katika nadwa tulifanya kwa markaz, tajaribu hizo hadithi katika muda wa madarasa yetu ya jioni kuwapa Waislamu baadhi ya faida za watu kutoshiba mwezi wa Ramadhani, mpaka mtu inakuwa ni udhuru kwake kuswali swala ya tarawehe kwa sababu ya kushiba, anatoa udhuru. Saumu ya leo hapana, hapana, nimekula mpaka mmeweka ada ya mtu ana chupa la vikombe 6 yeye peke yake. Unaona barazani kuna matermusi mawili, moja lile kubwa vikombe 12 na lingine vikombe 6. Ili ni lana ili la mwenye nyumba. Inna lillah inna ilaihi rajiun. Uislamu gani Uislamu? Kama usikiagi madarasa hata kula auelewi. Waislamu, someni Qur'an. Waislamu, dumuni kuswali usiku, ni sunna muakkada, ni sunna Mtume aliyedhibiti kwayo na masahaba wakashikamana nayo baada ya Mtume. Wakaja salaf saleh wakatofautiana kuhusu idadi ya rakaa zake, wengine wakasema 41, wengine 29, wakenda mpaka 20, wengine 19, wakenda wengine mpaka 13, wengine wakenda mpaka 11. Kauli zote ziko katika salafu saleh, na tunakwenda mji wetu mara nyingi mambo mengi tunaiga kutizama viona mbali. Inaanza mivurugiko ya tukifikia tarehe 20 wakati wa ibada, misikiti mingi inaigia Saudia, wanaswali rakaa 8 wakuja kuswali mwisho wa usiku. Hili jambo kuna hadithi sahihi katika Bukhari inayosema kwamba man salla ma'a al-imam hatta yansarifa al-imam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi hii ni mutafakun alayhi. Mwenye kusali na imamu mpaka imamu amalize swala, ndio na yeye amalize swala na imamu wake, anafutia madhambi yake yote yaliyotangulia. Baadhi ya mashekhe wanatoa dalili hiyo, wanaingia Saudia eti unasikia Waislamu hapa kwetu wanakasumba, ule kompyuta ule ni maktaba. Maktaba ya wapi mweye? Kuna maktaba ya kuiga eh? Hadisi mutafaqun alayhi ya Aisha, anasema Bibi Aisha, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairi an 11 rakaa. Sikumwona Mtume anazidisha mwezi wa Ramadhan au mwezi ungine zaidi ya rakaa 11. Kila mtu leo katika msikiti wake ana madaraka na anataka atoe fatwa mpya. Alipata Mtume kuswali rakaa 3 kwa tahiyatu moja, akaswali 5 kwa tahiyatu moja, akaswali 7 kwa tahiyatu moja, akaswali 9 kwa tahiyatu moja. Swala za usiku inajuzu. Lakini Mtume alipokuwa anawasalisha maswahaba alikuwa akiswali mbili mbili. Kwa sababu ya nini? Akasema katika hadithi, man amma nnas falyujiz, mwenye kuwasalisha watu afupize, fa inna min waraihi kabir wa dhaif, nyuma yake kuna wazee na madhaifu. Kuwasalisha watu rakaa mbili mbili ndio Mtume alilolifanya, sababu ndio kuwarahisishia maamuma wapumzike. Ama kuswali 5 kwa tahiyatu moja aliswali Mtume ye mwenyewe akasema, man salla binafsi falyutawil ma yasha, mwenye kuswali peke yake arepeze atakavyo. Nishapata ripoti kama misikiti mingine wanawapiga watu rakaa 7 mara moja, rakaa 9 mpaka wazee wanatoka. Subhanallah. Nimeambiwa na mtu mmoja jana, sio kila mtu Waislamu atoe fatwa, inapaswa tukusanye dalili. Waislamu, sikitiko langu ni hili, tulipoanza kuwatolea watu michango yetu ya msikiti na michango ya futari ilikuwa alhamdulillah nafuu, lakini mchango wa tarehe 10 ni aibu. Mwisho ulitusumbua, tunaenda kwa makarimu wengine watuongezee, hazikupatikana hata 100,000 za kuwapa watu wenye kufuturu. Uislamu maana yake wanaenda wananywea. Kila Ramadhani inaposonga mbele tunapunguza juhudi ya swala, tunapunguza idadi ya jamaa msikitini, na tunapunguza pia idadi ya kujitolea. Hivi ni kutoelewa fadhila za Ramadhan. Tusome hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Kana Rasulu sallama ajwadu nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. La Rasulu sallama, Allahu akbar, asra min rihi almursal. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amridhie na baba yake, kwamba bwana Mtume alikuwa mkarimu sana, alikuwa mkarimu mno mwezi wa Ramadhani. Wakati anakutana na Jibril anamsomesha Qur'an, alimu al-Qur'an. Alikuwa mtume wetu Muhammad ni mwepesi wa kutoa kuliko upepo wenye kutumwa, na alikuwa mkarimu sana mwezi wa Ramadhani. Sasa Waislamu sisi tunafanya contraire, kutokujua tunafanya control, tuzidishe ukarimu sana vile Ramadhani inavyokwenda, na ndio juhudi yetu iendelee. Kila mara huwa Sheikh Jafar anakumbusheni, anawaambieni mwe mnatazama viona mbali mwezi wa Ramadhani, mtaona ndugu zetu baada ya inshai wako wanaongezeka kwenye swala ya tarawih, lakini sisi tunapungua. Hasa msikiti wa Ijumaa tuwaoni, kwa sababu msikiti wa Ijumaa tunamshukuru Mungu, watu wameshadumu mwaka wa tatu huyu kuja, lakini misikiti mingine utaona hivi ni sofa mbili, tena msikiti mdogo sofa mbili sofa tatu. Ukienda hivi adhuhuri watu wanaswali mpaka barabarani, uje kwenye tarawih Kamsikiti kadogo kama kababara tano, watu wanaswali swafa tatu, watu wameshachoka. Hapana. Hivi tusome hadithi moja ya Aisha. Baada ile hadithi ya kwanza ya Aisha, ya kwanza ilikuwa ya swala ya tarawih. Sikitiko langu na watu na misikiti ingine watoe fatwa, watu waswali 8 warudi. We mzee ameswali 8, mtoto mdogo umrudishe. Hiyo sunna ulitoa wapi? Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mimi ni mwaka wa tatu nimeshawapiga vita, nimeshawapiga marufuku msikiti, niko imamu. Asisubutu mtu kuja kufungua saa 10 ya usiku. Uharibifu ni mwingi, wanakodoa watu misikitini, wengine wake za watu wanachukuliwa, waume za watu waenda kumahawara. Kila mara mkiongeza katika dini jambo lisiokuwa la sheria, basi madhara yake ni makubwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim innahu huwal ghafurur rahim.
اللهم يا من على العرش استوى،
Ewe Mungu wetu uliyetawala juu ya kiti chako cha enzi,
يا من خلق فسوى،
ewe uliyeumba kila kitu na ukakifanya kuwa sawa,
وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
ewe uliyekadiria kila kitu jambo lake na ukakiongoza, na ukakipa kila kitu umbo lake, kisha ukakiongoza kufuata kinachoafikiana na umbo lake.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi an'ama alaina wa faddalana
يا من أضحك وأبكى.
Ewe unayeleta ya kufurahisha.
mimman khalaqa tafdhila. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya rabbal alamin. Ndugu Waislamu, tumalizie hadithi hiyo alafu tuendelee tuje kuwakumbusha Waislamu. Anasema Bibi Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashr ahya al-layl wa ayqadha ahla wa shadda al-mizar. Subhanallah. Alikuwa Mtume linapoingia kumi la mwisho anakesha usiku, anawaamsha watu wa nyumbani kwake kwa ajili ya ibada, na anakaza vikoi vyake. Ni kinaya hilo neno, anakaza vikoi vyake ni kinaya kutowagusa wake zake, kama Mungu alivyosema, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, msikutane na wake zenu ilhali mko katika ibada ya itikafu msikitini. Tuna mafunzo ya dini, hadithi zinaoana na aya. Uislamu hausemisemi mambo ya matusi kila mara, unatumia kinaya. Allahu akbar. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum anna shi'tum, yajieni makonde yenu kiasi mkiwezacho, mkitakacho, nyuma au mbele, lakini min samami wahid, katika lile lile tundu moja. Hapo mashia wakabadili wakasema mbele na nyuma. Hapana, inajuzu kupitia nyuma, lakini pale pale penye utoka mtoto, uende pale penye panatoka mtoto, sio kwenda pasi ya haja kubwa. Mungu ameweka pale kuna malastiki yenye kuchunga upepo katika kifuko cha vyakula, huwa upepo. Umekula maharage gas, kama zile lastiki zikipaya, inna lillah inna ilaihi rajiun. Kuna watu mpaka leo wasenge, Mungu atunusuru. Kaumu Lut akikaa hivi, kila akiinuka akirudi we nini? Inna lillah. Zile laskota zilinunua wapi? Hazina spare. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kila lenye Mwenyezi Mungu aliyoharamisha lina madhara kwa mwanadamu, na ukilikhalifu matatizo yake ukurudilia we mwenyewe. Anakaza vikoi vyake, manake wagusi wake zake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tunaendea huko Waislamu leo, tuongeze juhudi yetu kila Ramadhani inaposonga mbele.
Allah subhanahu wa ta'ala anataka amuone Muislamu yuko mbele katika ibada. Tunaenda katika kumi la mwisho ambalo Mtume imesuniwa kwa Mtume ibada ya itikafu. Alikuwa Mtume tuta kueleza katika hadithi zake, anaikuwa kila Ramadhani anaikaa kumi la mwisho itikafu. Lakini Ramadhani ile ya mwisho ya Mtume aliyofia yemo alifanya itikafu siku 20, Ar-Rasulul Karim. Kwa hivyo inafika, Mwenyezi Mungu apunguze matatizo, Waislamu wafanye ibada. Waislamu wengi Waislamu hawaelekei kwenye mafunzo ya dini, wanafata tu vitu vya anasa, wanafata vitu vya kumbo, wanaacha tarawehe yenye iko na fadhila, wanaswali na imamu, wanamaliza na imamu, wanakwenda maskini, wengine wanahamia huko mawarabuni mawapi, ukiwatizama na hawasikii, shetani huwapambia. Swalini Waislamu, hasa nyie aljamaa hapa, miaka miwili mmethibiti, mmeshapokea mafunzo, swalini na imamu wenu mpaka mmalize tarawehe. Kuna fadhila kubwa za kuswali tarawehe nyuma ya imamu, mmalizie pamoja na imamu kama vile huwa tunafanya. Tuache kuigaiga viona mbali, wa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, thumma sallu ala rasulillah biamri tanzili min rabbikum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad warda allahumma an khulafa'ir rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhika ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina al-batila batilan warzuqna ijtinab. Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra ad-dallin wala mudillin wala fatin wala maftunin. Allahumma rabbana kama ballaghtana shahra Ramadan ballighna akhirah. Allahumma kama ballaghtana shahra Ramadan ballighna akhirahu. Allahumma la tahrimna ajrah wala taftinna ba'dah. Allahumma rudda kulla ghaibin salima. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma birahmatika nastaghith. Allahumma birahmatika nastaghith. Allahumma man arada bil islam wal muslimin khairan fawaffiqhu likulli khair, wa man arada bil islam wal muslimin su'an fantaqim minhu ya rabbal alamin. Allahumma ij'al al-Qur'ana hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-iman, wa man tawaffayta minna fatawaffihi ala al-islam. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah. Islam, tunaendelea na darasa letu leo siku ya Ijumaa. Bila shaka Ramadhani inasogea, ni mgeni wa haraka sana, kama tulivyokuelezeni kila swala ya Ijumaa na darasa zetu zinaweza kufuata. Bila shaka tukakuelezeni kwamba mwezi wa Ramadhani fadhila zake ni kubwa sana na fadhila zake hazihesabiki. Matukio makubwa katika Uislamu ya historia yote yamepatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko karibu mbele yetu tarehe 17 vita ya Badri iliyofaradhishwa mwezi wa Ramadhani, na vita ya Badri ilikuwa ni ushindi mkubwa sana kuinua Uislamu. Kwa utukufu na daraja ya vita hiyo katika Qur'ani imetajwa kwa jina lake. Subhanallah. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mwenyezi Mungu amekunusuruni katika vita ya Badri na nyinyi mlikuwa madhalili.
Kuonesha utukufu wa mwezi wa Ramadhan na fadhila za funga. Tizameni ndugu zetu, tangu leo tulikuwa tumeanza kufunga tarehe 1, Mwenyezi Mungu alikwenda mpaka tarehe 17, watu wamesha pata tatizo la njaa, ndio inafaradhisha vita. Waislamu sisi leo tunaweza kupigana tarehe 1 tu saa 8, wengine tangu Ramadhani ijoko wanalala. Baadhi yetu sisi Ramadhani ni mwezi wa kukesha usiku, usingizi mrefu mchana. Sio fursa hiyo. Watu wanapokea Ramadhani kwa mitindo mingi sana. Kuna wanapokea Ramadhani ni msimu wa kula samli, maisha yote ya kula mawesi. Anakuambia Ramadhani siwezi kula mawesi au makoto, hapana. Na maduka mengi tunapangisha wakoroto, ndio wenye maduka yao. Anakopa samli mpaka malipo ya mwisho wa mwezi itakuwa hakuna, na anahitaji nguo za watoto, anahitaji sijui nini. Mwisho mwenye nyumba anakuwa anamdai, mwenye mpangaji anamdai mwenye nyumba. Sio msimu wa kula, sio msimu wa karata, bali ni msimu wa kukaza vibwebwe kwa ajili ya ibada. Fadhila za Ramadhani ni nyingi sana. Ikateremka Qur'an mwezi wa Ramadhani, ikafaradhisha zakatul mal mwezi huyu wa Ramadhani. Kama nilivyokuelezeni mchana na tangazo limekupitieni kwamba man adda fihi faridha kaman adda 70 faridhatan fima siwa, atatekeleza faradhi moja ya mwezi wa Ramadhani anapata malipo kama vile ametekeleza faradhi 70 za miezi ya kawaida. Kwa hivyo hii ni fursa jamil, ni fursa nzuri watu wawahi kulipa zakatul mal kama tulivyotolea khutba na tunawahimiza. Na zaidi hapo binadamu lazima wakumbushwe, na tangazo limewekwa pale kwenye nania msikiti ili fursa hii Waislamu isitupite. Anaeleza jamaa katika aya ametusomea, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi adhabu kali sana kwa wale ambao wana kiwango Mungu aliwaruzuku awatoe zakatul mali. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na warimbikizao madhahabu na mafedha. Akaeleza Abdullah ibn Abbas kwamba Mwenyezi Mungu huwa haiti mali ya mwaminifu kwamba ni kanzu, haiti kanzu. Kanzu ni mali ya mtu asiyojua haki ya Mungu katika mali yake. Mwenyezi Mungu anusuru Waislamu wengi, mali yao inaitwa kanzu. Ama mali ya maswahaba, watu wema, mali yao haiti kanzu, inaitwa khazain au khazina, jamu khazain. Tizameni kama mali yenye kurimbikizwa aitolewe ndani yake haki ya Mungu, ndo anaita kanzu. Kanzu ni mali ya kurimbikizwa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu minal kunuzi ma kunuzi jamu kanzu. Ikiwa hazina moja isiyotolewa ni kanzu, halafu ikiwa nyingi kunuz jamu kanzu. Mungu ameita mali ya Karuni kanzu, wa atainahu minal kunuz. Allahu akbar. Kwa hivyo Waislamu lazima Muislamu itofautishe mali yake na mali ya Karun na mali ya makafiri. Mali yako lazima ujue haki ya yule ambaye alikupa, nayo ni kuilipia kiwango cha zaka kile na kupitiwa na mwaka. Na watu wengi shetani amewachezea wanachuoni, wanaeleza tu kiwango cha dhahabu, na ili hali Mungu katika hiyo aya kataja viwango viwili, kataja dhahabu na fedha. Fungueni sura Tauba aya 35 mtaiona. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na warimbikizao madhahabu na mafedha.
Mwenyezi Mungu alijua kwamba huko akhiru zamani utapungua utajiri sana kwa misukosuko. Ndio Mungu akaona kwamba hawezi kuacha tu watu walipe kwenye kiwango cha dhahabu, ambaye dhahabu hailipii mpaka ifikie grami 84 na vipande 4. Ama fedha inalipiwa, sio mpaka ifikie huko, kiwango chake na cha dhahabu sio sawa sawa. Nikasema kiwango cha fedha kama alivyosema fiqhul madhahib, wale watu wenye 300,000 wanaweza na kuwajibika kutoa zakatul mali katika kiwango cha fedha. Na wao ndugu zetu mavioske na wao pia wamelazimika watoe zaka ili wabarikie mali yao, waitolee assurance mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Misukosuko ni mingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani hata wabadilishia watu hali waliokuwa nayo mpaka wenyewe wabadilike, wambadilikie Mwenyezi Mungu. Kama walikuwa na maasi, Mungu ataondolea matatizo mpaka waache yale maasi, na kama walikuwa na raha, Mwenyezi Mungu aondolee raha mpaka waache mambo ya kumtii, wafanye mambo ya maasi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, zakatul mali imefaradhishwa mwezi wa Ramadhani, na darasa zingine tutaeleza matukio mengine yaliyotokea makubwa makubwa kama vile kuteremka Qur'an. Qur'an imeteremka mwezi wa Ramadhani, imeteremka yote kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka kuna samaa dunia, mbingu ya dunia hii katika Baitul Izza, ikabaki hapo kwenye mbingu ya dunia Qur'an ikateremka muda wa miaka 23 ambao ndio muda wa muhula wa Mtume. Ramadhani, ndugu Waislamu, imesuniwa kuswali tarawih usiku. Na ukumbusheni tena Waislamu, Ramadhani inayoyoma, ni mgeni akawiaje, ana wasiwasi, anakuja kidogo tu anaondoka. Mungu akamsifu huyo mgeni wetu, ayama maadudat, ni siku za kuhesabika ndogo, 29 au 30. Mwenyewe tazameni tamaki hapa tu tunafika kama tarehe 20, inabakia lile 10 la mwisho. Na fadhila za Ramadhani zingaliki nyingi, tutaje sababu darasa letu la muda mfupi, tutaje kama Mtume alivyosema katika hadithi sahih, inna fil janna babun yuqalu lahu Rayyan, katika milango ya peponi kuna mlango unaitwa Rayyan, yadkhulu minhu saimun la ghayruhu. Hiyo mlango wa Rayyan wataingia tu wenye kuswaumu, hakuna mwingine ataingia katika huo mlango ila wenye kuswaumu. Hadithi hii Waislamu inatosha kueleza fadhila kubwa za kufunga. Mungu amewekea wenye kufunga kwa umuhimu wa ibada hii kwamba wana mlango haswa wao peke yao, mlango wa Rayyan, hataingia mtu mwingine ile wenye kuswaumu. Subhanallah. Fa idha dakhalu ughliq, wakishaingia mlango utafungwa. Ikaja hadithi ya Mtume kwamba wako mlango wa jihadi, wataitwa watu wa jihadi, mlango wa swala, watu wa swala, mlango wa zaka, watu wa zaka, mlango wa swaumu Arrayan, watu wenye kuswaumu. Abubakar akamuuliza Mtume ulizo, inawezekana mtu mmoja, kuna watu wengine kuna swala, zaka anatoa, hija anakwenda, inawezekana mtu mmoja aitwe katika hiyo milango yote? Mtume akasema naam, wa arju an takuna minhum, natarajia wewe Abubakar utakuwa uwe miongoni mwao. Hii kwamba Mtume na yeye alimwashiria Abubakar kwa njia ambayo kwamba na Abubakar ni katika wale watu waliotoka katika milango yote.
minane ya pepo. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie tusifike sifa za kutekeleza nguzo tano za Uislamu ili tuitwe katika milango hiyo mbalimbali. Uislamu leo hauna sulta, hauna madaraka kama vile miji ya Kiislamu ilikuwa tu ikifikia wakati wa zaka wanatuma maimamu na serikali, kama vile wanafanyaka hapa finance impôt mnatoa kama mkitaka. Huyo anahesabu duka, anakuambia mali yako hii, kiwango cha kutoa ni hichi. Sababu Mungu anamwambia Mtume katika Qur'ani, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha, chukua katika mali yao zaka uwatakase kwayo na uwatibu na sifa ya ubakhili. Zaka Mungu aliweka kutakasa mali ya mtu, akaiweka sala kutakasa kiwiliwili kwa mtu. Ziko ibada za kutakasa mali, zaka, kuna ibada za kutakasa kiwiliwili, sala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana hikma nyingi sana katika zile nguzo tano za Uislamu. Ndiyo akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaridhie na baba yake, bunya al-Islam ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zaka wa hajjul bait wa sawm Ramadan. Islam umejengeka juu ya misingi mitano: shahada mbili, kushuhudia kwamba hakuna mola ila Mwenyezi Mungu mmoja na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kusimamisha swala tano. Leo Waislamu kuna watu wanakuja wanazungumza na wale watu ambao wanaitaka kutangaza Uislamu kwa Biblia na kuhojiana nao. Anakuja mtu mmoja eti, mwewe Waislamu mko aje? Mbona dini yenu inasema eti wa iqami swala, kuisimamisha swala. Dini nasema eti kusimamisha swala, mwe mna swali. Hii ni lugha ya Kiarabu, Qur'anan Arabia. Kama alisimama, akama ni kusimamisha kitu kimekaa na kusimamisha. Kwa hivyo swala ilikuwa imeikaa alafu unaisimamisha swala. Kusimamisha swala sio kusema isiswaliwe. Sio kuizuia swala. Anawaambia Waislamu kwa wanazubazubana wao. Eti dini inasema kwamba waiqami swala, inawaambia msimamishe swala, muisimamishe, maana yake msisali. Nani alikwambia hivyo? Kama ni kusimamisha kitu, ni kusimama kitu, au akama kukisimamisha. Kad kamati swala, swala hivi inaamshwa sasa, sio kwamba imesimamishwa.